Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Kenya inakabiliwa na ongezeko la unyanyasaji wa kijinsia unaotokea mitandaoni, huku takwimu mpya zikionyesha visa vingi sasa vinatokea mtandaoni. Wakizungumza katika chuo kikuu cha Kibabii wakati wa kongamano la kitaifa lililoandaliwa na mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chiggai na kuongozwa rasmi na waziri wa michezo na vijana Salim Mvurya, viongozi walibainisha kuwa mitandao imeathiri vijana kwa kiwango kikubwa, hususan wanafunzi wa vyuo vikuu. Waziri Mvurya pia aliwashutumu wanasiasa kwa kutumia vijana kuendesha ajenda za mgawanyiko mtandaoni badala ya kuwapa nafasi za kujijenga kimaisha. Chiggai alibainisha kuwa zaidi ya asilimia 90 ya wanafunzi wako kwenye hatari ya kufanyiwa ukatili unaochochewa na teknolojia, hali inayogharimu takriban asilimia 1.2 ya pato la taifa.
When you are using technology, whether on the phone or wherever, you need to ask yourself a question. Am I using this technology to profile my career? Am I using this technology to advance also the progression of another person? GBV is an issue that as a society we need to keep voicing and we need to keep talking about it.
The young women are twice more likely to face online harassment. According to a recent study in Nairobi supported by UNFPA, states that tertiary institutions showed that female students are disproportionately impacted, with 64.4% of female students having experienced at least one type of online